Na kuonyesha tu jinsi ambavyo agenda za dunia juu ya Afrika haziko sawa sawa. Kuna mipango mingi kweli, program nyingi za kufunga uzazi. Mtu anayekwambia msizaane, muangalie kwa macho mawili mawili. Ukiona kinaelea, kimeundwa. Mzungu anatengeneza genetic modified food. Chakula kimetengenezwa kigenetics, kinaletwa hapa. Unapokila ndivyo unavyokufa haraka na mapema, na kinapunguza uzao wako. Wewe una familia yako, ulishwe na jirani. Lakini watu ambao ni wajinga, akili yao imekwenda likizo. Anapenda wazungu watusaidie, wazungu wafadhili wetu. Wewe unafikiri wao hawataki hela, wanakupa wewe? Wanakupa wewe kwa sababu kuna kitu ndani yake ambacho mwisho wa siku kitakupiga, unabaki ukiwa. Mimi nina askofu wangu anaitwa Swai, ambaye ndiye aliyenifundisha kazi. Aliwahi kuja hapa, wangapi wanakumbuka Swai? Alikuwa anifundisha kazi mimi nikiwa kijana. Aniambia, Gwajima, silaha ya kuwa na nguvu ni kuomba, lazima uombe. Naambia baba sawa. Ananiambia kesho naanza maombi ya Jumatatu, utamaliza siku ya Jumapili. Ndiyo baba. Anasema na lazima uingie kwenye maombi ukae mle mle siku 7. Sawa baba. Amejenga kijumba kidogo cha maombi kinaitwa jiko. Mwambie mwenzako jiko. Unaingia mle ndani, anakuletea madumu ya maji 5. Halafu anafunga kwa nje na ufunguo, atakuja kuja kukufungulia siku ya 7. Kuna choo mle ndani, kuna kitu ndani, anakuchungulia kwenye kadirisha ka juu. Mwanangu, mtafute Bwana. Unawaza baba anasema nimesema mtafute Bwana. Hiyo ndio inaitwa strong power. Anajua kabisa waombaji wote huwa wanafanikiwa, ila kuomba ni kazi, lakini maombi hufanya kazi. Prayer is work, but prayer works. Fungia mle ndani, unaanza kuomba, Baba Mungu nisaidie, mpaka maneno yanaisha, kwa sababu umeshaongea vyote. Unakunywa maji mpaka maji yanakuwa machungu. Umefunga na kuomba siku 7. Ikifika siku ya 7 unafika sasa hata kuomba ulishaacha, unaanza kusubiri tu. Na hakuna usingizi, huwa hauji ukiwa na njaa. Dalili mojawapo ya kulala ni shibe. Na ndio maana ukimaliza kula unasikia ka usingizi, si ndio? Ukiacha kula usikii usingizi. Baba anakuja siku ya 7 asubuhi, unasikia vigi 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 vigi, anakuambia mwanangu, baba, unapumua juju kama sungura yani. Anakuja pale baba na maziwa fresh, anaanza kupa maziwa, kaa hapo, anaanza kutunza kutunza kutunza, unatoka kwenda kanisani. Jamaa yangu mmoja alikuwa anaitwa Tumaini, anakuja kuniambia Gwajima anakutesa. Mimi sikubali, akinifungia mimi mle naita polisi. Lakini na yeye ni mtumishi wa Mungu, naye anafundishwa, anasema ndani siku hey, naitwa polisi. Lakini yeye ni mtumishi, ila akitokea baba anasema baba utukufu. Sinapita miezi miwili, baba anasema tena wewe na wewe, mimi wewe kuna Gwajima mwingie tena. Huyu jamaa tu anasema mimi baba naumwa, hali yangu sio nzuri, mimi naingia tena. Sasa ni baba yangu, yeye alishafanikiwa, ina maana anaingia njia ya mafanikio. Nikwambie, mtu ambaye hajafanikiwa asikwambie kuhusu kufanikiwa, mwambie fanikiwa kwanza wewe, alafu ufundishe mafanikio. Wewe mtu analala kwenye kitanda cha kamba, hapa anakwambia namna ya kufanikiwa. He, yale mafundisho, zile njia 7 za kufanikiwa unazozifundisha zikufanikishe kwanza wewe, alafu ndio uzifundishe kwa wengine. Sasa baba akasema sasa hivi Gwajima unaingia siku 21 mpaka mwili ukalia girrrr. 21 kunywa maji tu. Ila mimi nimejifunza kusema amen. Hata kama kichwa hakielewi amen, natoka kwanza, kichwa kinatafakari baadaye. Nikaingia siku 20. Yule jamaa tunaye Tumaini ananong'oneza, Gwajima, nakwambia safari hii unafariki, utaona. Lakini yeye ni mtu wa Mungu.
Kila mahala, kila sekta wako wavunja moyo maalum. Nasema idara ya kuvunja moyo iko wizara zote. Unapenda umtii bosi, umsikilize bosi, mwingine anakufundisha uasi, naye bosi amezidi. The only way to success is to be loyal to your seniors. Never try to outsmart your seniors. Always let your senior shine. Make sure your senior are sitting on the safe seat. Nirudie kwa Kimakonde. Usijaribu kung'aa eti ung'ae kuliko bosi wako. Punguza kidogo, uweke dim light. Umwache bosi ang'ae hata kama hana sifa za kung'aa. Ndio, mimi nakufundisha kanuni. Usifanye na bosi anaelezea, alafu unasema bosi na mimi niongezee pale. Niongezee, alafu unasimama. Unaanza kuelezea kabisa kuzidi boss. You know, analysis, data, Moscow, Tokyo, America, Jeddah, USA. Bosi wako anakuangalia tu. Anasema subiri, baada ya USA utanitambua. You should always never outsmart your seniors. Senior wako kama yupo, unamnong'oneze bosi, tufanye na hivi, bosi na hapa, bosi na hapa. Zungumza kwa nyuma ili senior wako aonekane ana nguvu kuliko wewe. Cha pili, hakikisha mkuu wako amekaa kwenye kiti salama siku zote. Akiwa amekaa, wewe unaangalia, je, yuko salama pale? Usijiangalie niko salama. Siku zote. Sasa ile jamaa akaniambia, Gwajima, leo haki ya Mungu utafariki siku 21. Mimi nasema mimi naingia. Siku 21 zimefika, siku 15 kulikuwa na kadirisha kwa juu. Yule jamaa mwinjilisti na yeye anakuja anaweka matofali, anapanda na nichungulia, afa anaongea, jamani, tumbo limeingia ndani kama upinde. Mimi nimevaa kaptula, nimelala hivi, nasema Mungu wangu, ongoza maisha yangu, ongoza nakokwenda, bila wewe siwezi. Musa alisema kama hutakwenda pamoja na mimi, usinitoe mahali hapa. Nitatofautishwaje na watu wengine walio katika dunia, isipokwamba Mungu yu pamoja nawe? Malaika wako asiende na mimi, wala makerubi wala maserafi. Ninaomba wewe Bwana uende pamoja na mimi, nenda na mimi. Nasikia hapo kwenye dirisha, Gwajima, Gwajima, Gwajima. Hapa anaanza kuambia wenzake, hapumui, hapumui, hapumui. Ananivunja nini moyo? Kumbe Mungu anajua lazima awepo mtu wa kufundisha njia in life. And that is life. And that is life. You must have somebody. You must submit to somebody who knows better than you. There must be somebody who is your mentor. There must be somebody to direct you to your tomorrow. God has prepared somebody to lead you to your success, to lead you to your prosperity. There must be somebody. And the condition is your obedience, your total obedience to your mentor is the possibility for your success and not otherwise. If you go against, you never make it. The people who have been there will always lead you to the successful way. Mtu aliyewahi kufika kule ndiye anaweza kupeleka kule. Wengine wote ni wayongo na wajanja. Natoka mle siku ya 21 siwezi kupumua, natembea hivi. Baba ananiambia, Gwajima, you'll make it. Jamaa wote waliokuwa wanivunja moyo, na mimi nilikuwa nimesoma, wako kule kijijini Kahama, kijiji kimoja kule. Jamaa mmoja alikuwa anivunja moyo, hana mtoto, hana mke, hana chochote. Namwambia lazima ujue, never outsmart your senior. Kuna watu wanajua njia ya Mungu, wakikwambia wanakwambia uendako, sio kwa sababu wako intelligent. Mungu anatengeneza watu wa namna hiyo. Yani mtu anakwambia jambo na yeye anafikiri ni yeye, kumbe Mungu anazungumza kupitia yeye. Naongea na mtu leo, hii ndiyo saa yako imeshafika sasa. Nasema hii ndiyo saa yako imeshafika kwa jina la Yesu. Nasema hii ndiyo saa yako imeshafika kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Nilipomaliza 21, siku moja baba akaniambia, Gwajima, sasa utafunga siku 40, utakunywa maji tu. Jamaa akaja tena, yule mjaribu akaja tena Tumaini. Akasema, Gwajima, sasa ndio mwisho. Ile ya 21 ulibahatisha.
40. Asema wewe waza, ananiambia wewe waza, tukiacha kula chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni tunakuaje? Leo 40. Baba anasema ingia. Na kawaida ya baba akifunga anaondoka na funguo. Na kufungua kufuli kubwa hivi. Sema baba mimi naenda. Kwa nini nakwambia haya? Nataka kukwambia ukiona kinaelea kimeundwa. When you see somebody standing, there are some powers making them stand. Ukimwona mtu amesimama kwenye mamlaka, kuna nguvu iliyomsimamisha. Na ukishindana yeye, unashindana ile mamlaka iliyo nyuma yake, utavunjwa vipande vipande. When you see me standing here, there's God's power behind me. Ukiniona mimi nasimama, kuna mamlaka ya Mungu imenisimamisha. Na mamlaka ya Mungu inasema sasa Gwajima nenda sasa. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Kuna wakati wa Mungu ukifika, lile lile ulilolifanya likashindikana, ukifika wakati wa Mungu linawezekana. Kuna wakati mwingine ulishindwa kwa sababu ilikuwa sio wakati wenyewe. Usife moyo, anza tena. Anza tena, mwambie wenzako anza tena. Rudia tena. Hebu sema nitaanza tena. Nitaanza tena. Hata hivyo bado Mungu ni wa huruma. Iko njia ya kwako njema tu. Hata hivyo, hata hivyo, hata hivyo, hata hivyo, hata hivyo bado kuna tumaini. Baba, kuna mabosi wengine wewe unasema tu. Simemwona bosi wangu mimi, ingia ndani siku 40. Nikaingia siku 40. Natoka siku 40 nimeshika tumbo hivi. Alafu ndugu zangu niliozaliwa nao wakati ule wananiambia utakufa. Mmejidaidai mambo ya kuomba na bado mko vijana, utakufa. Usiwasikilize. Kila mtu ana siku yake ya kufa na ana namna yake ya kufa. Nanielewa eh? Nanielewa eh? Mungu amekupa nafasi ya kuishi mara moja tu, ishi. Furahia maisha yako. Fata unachojua kitakufikisha salama. Wito wako uko ndani yako, umewekwa na Bwana. Usiangalie watu wanasema ni keep going na utafika salama. Biblia inasema kwamba kwao kuna mkono wa mtu, lakini kwetu yuko Bwana. Kabisa. Kwao kuna mkono wa mtu, lakini kwetu yuko Bwana. Mungu akitaka kukuinua ana levels. Hebu sema level. Anakupeleka kidogo, anakupeleka kidogo, anakupeleka kidogo, anakupeleka kidogo, anakupeleka kidogo, hivyo hivyo anakupeleka kidogo slowly mpaka anakufikisha anakotaka. Lakini hakuna mtu anayepanda ngazi hivi, hayupo. Unaanza mguu mmoja kwanza, natembea kidogo, alafu nashuka mguu mwingine, ndio unafuata wa pili, unakwenda kidogo tena mguu mwingine. Kupanda ngazi kuko hatua kwa hatua, siku kwa siku, hatua kwa hatua, siku kwa siku. Siku yako imefika. Amini hayo. Haya maneno yangu ni maneno ya kinabii kwenye maisha yako. Siku yako imefika. Usisubiri dalili yoyote. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho chema hutoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. When God gives you something, he cannot withdraw it from you. Mungu akikupa kitu amekupa. Na Mungu anaanza kumpiga kwanza aliye nyuma ya shida yako. Kabisa. Kuna mtu akipigwa pa, kuna watu wengine aliye nyuma ya shida yako limetumwa jini. Hulioni jini kabisa linakaa nyuma yako. Haliko ndani yako, inakufuata. Limeelekezwa kila akichumbiwa mpeperushe mchumba. Linakufuata. Kaka akikwambia tu dada, tunaweza kwenda kunywa kahawa mahali, linakwenda mbele yako, linamtimua yule kaka. Mnaishia kubadilishana namba tu. Ukipiga ya kwako unaambiwa namba hiyo haipo. Kwa sababu kuna mamlaka iko nyuma. Unaanza saluni hufiki mwisho. Unaanza duka unaishia kulipa flame. Unapata barua ya interview lakini huendi kwenye interview. Siku ya interview unakuwa mgonjwa. Iko nguvu. Lazima uishinde.
Na unaishinda kwa kusema. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa ujasiri, kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyo nyuma ya tatizo langu ninaishinda kwa jina la Yesu. Nisikilize kwa nini nataka useme. Mungu amemuumba mtu kwa mfano wake. Mungu aliumba kwa kusema, iwe nuru ikawa, liwe anga likawa. Na sisi ametuumba kwa mfano wake. Maana yake nini? Tukisema na sisi inakuwa. Tukizungumza, tukisema inakuwa. Maisha ulionayo ni kwa sababu ulisema. Uliwahi kusema bila kujua, sisi bwana maisha yetu ndiyo haya haya, ndiyo uko hivyo. Uliwahi kusema. Kataa kujiita una maisha ya hohehahe. Kataa kusema bola mkono kinywani. Kataa. Siku zote zungumza, nitafanikiwa, nitasafiri, nitakwenda nchi zote za dunia, nitakwenda kila mahali. Mimi nimesafiri dunia yote isipokuwa nchi 52. Na kati ya 52, 32 ni za Afrika. Najua kila kitu. Nikikwambia mzungu hawezi kuisaidia Afrika, amini. Mwafrika amejengewa mawazo kwamba msaada wa kumwokoa yeye unatoka nje. Mawazo hayo utakaa nayo mpaka uzeeke. Lazima kubadilika, ujue unafanya kazi. Tunajenga barabara wenyewe, tunajenga hospitali wenyewe, tunatengeneza umeme wetu wenyewe, tunajenga mashule wenyewe, tunajenga reli wenyewe, tunajenga wenyewe. Hakuna wa kutusaidia. Tukisubiri tutasubiri, msaada utakapokuja umechanganywa na ukoloni ndani. Mnapewa keki lakini ina mawe. Tunawapa msaada huu Wizara ya Afya, ila sharti lake mjaribu kuangalia sana uzazi wa mpango. Kila mtu azae watoto watatu, wanne basi. Maana yake mkizaa watoto watatu wanne, iko miaka hamtakuwepo. Kwa sababu wazungu wanaiogopa Afrika. Ile kuongezea kwa Afrika kuna kwenda kasi, na wingi siku hizi duniani ndio issue. Mchina anaimiliki dunia kwa sababu ya wingi wake. Mzungu anawaza hao Afrika wakiongezeka sana watatumiliki, waletee uzazi wa mpango. Unapewa msaada wa afya, ila kuna program ya uzazi wa mpango. Wale wanawake wanaopenda kufunga uzazi wahudhurie mahala fulani fulani wafungiwe uzazi. Na wewe nkeche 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 nifungie uzazi. Kaa kidogo. Naona kuna madesa nikupe kidogo. Kaa kidogo. Niseme sayansi kidogo hapa sasa namalizia. Sema amen. Sema amen. Angalia hivi. Angalia hivi. Kila mtu anisikilize. Kama watu wawili, mtu na mke wake. Niangalie mimi. Mtu na mke wake wakaoana, wakazaa watoto wawili, ina maana wamejizaa wao, hakuna walichoongeza. Si kama unanielewa? Narudia tena, kama mtu na mke wake wakaoana wakazaa watoto wangapi? Wawili. Ina maana kama wakazaa watoto wawili mpaka wafe wakaishia watoto wawili, ina maana wamejizaa wao. Siku watakapokufa wanajiacha wao wawili. Kama mmoja akifariki kati ya waliozaliwa, ina maana dunia inapunguza watu. It is subtraction. Kwa hiyo ile growth rate ya 1 by 2, tradition yoyote au mila yoyote au uzao wote ambapo wawili wanazaa wawili, hiyo society kuna siku itapotea duniani. Kwa sababu wanajirepress wao. Yaani ni mtu na mke wake wanazaa wawili. Ina maana huyu akipata ajali, huyu anakosa mwenzake, itabidi akatafute mwingine mahali. Jamii hiyo kuna siku itapotea. Tutakuwa hatupo. Na ndivyo Ulaya inapungua. Mimi nilikuwa Japan.
Kule Japani kuna vyuo vikuu havina watu, hakuna mtu wa kusoma chuo kikuu, hayupo. Vyuo vikuu vilikuwa vingi, sasa hakuna mtu wa kwenda pale, hamna watu. China wanaume ni wengi kuliko wanawake. China hakuna issue. Mtu anayekwambia msizaane, muangalie kwa macho mawili mawili. Mimi nyumbani kwetu ni wanane. Mama angeishia wawili ingekula kwangu. Na kuonyesha tu jinsi ambavyo agenda za dunia juu ya Afrika haziko sawa sawa. Kuna mipango mingi kweli, program nyingi za kufunga uzazi, program za kuletewa chakula. Kataa kuletewa chakula kutoka nje ya nchi. Tulime wenyewe, tuvune wenyewe, tupike wenyewe, tule chakula chetu. Mzungu anatengeneza genetic modified food. Chakula kimetengenezwa kigenetics, kinaletwa hapa. Unapokila ndivyo unavyokufa haraka na mapema, na kinapunguza uzao wako. Wewe una familia yako, ulishwe na jirani. Lakini watu ambao ni wajinga, akili yao imekwenda likizo. Anapenda wazungu watusaidie, wazungu wafadhili wetu. Wewe unafikiri wao hawataki hela, wanakupa wewe. Wanakupa wewe kwa sababu kuna kitu ndani yake ambacho mwisho wa siku kitakupiga, unabaki ukiwa. Nataka nikwambie, fanya kazi. Mungu anataka kukubariki na atabariki nchi yetu. Tufanye kazi. Colonial mentality is over. Yale mawazo ya kikoloni kwenye akili yetu yamekwisha. Haya ni majira mapya. Fanya kazi. Kuna nguvu ziko nyuma yako zinakuzuia usipenye, shughulika nazo. Unasema Baba, kwa jina la Yesu, kama kuna uchawi nyuma yangu, laana nyuma yangu, mikosi nyuma yangu, majini wapo, mizimu, vibwengo, vinyamkela, wametumwa na mtu anifuatilie. Kuanzia leo kwa jina la Yesu nageuka nyuma na wafyeka kwa jina la Yesu. Ukisema hivyo wanakimbia. Ukisema hivyo ndio over. Sauli akaruhusu binti yake aolewe na Daudi. Kumbe nyuma ya mwanamke ambaye Daudi anampenda kuna mauti. Lakini yule bwana anataka kumuua kismati. Walipooana, siku moja mfalme akamwambia Daudi, mkwe wangu, kule kwa Wafilisti kuna majitu wananisumbua sana, hebu kawaue kule. Akasema, bwana, itakuwaje? Akasema, yani nataka usinipe mahali, ile mahari yangu uende kwa Wafilisti wanaume 150 uwakamate uwatahiri wakiwa hai, itakuwa mahali wakiwa hai. Kipindi kile hakuna sindano za ganzi. Umkamate mgaya hivi, umvue suruali akiwa hai, sio kwamba muue uanze kumtahiri, amekusubiri tu. Alafu mfalme amesema zile nyama za tohara uje nazo kwenye kikapu, nije ni hesabu cha kwanza, cha pili, vikifika 150 ndio mahali. Daudi akasema hii mahari kiboko. Lakini lengo la huyu baba ni kwamba kwenye kung'ang'ana kuyatahiri majamaa yale lazima yamuue. Ninampa kazi, agenda ambayo inaonekana ina faida, imechanganywa na mauti ndani. Mwambie itamrudia yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Huyo kijana alikuwa anajua siri, akamwambia Bwana, imepangwa hila, imepangwa mauti, lakini mimi nakwenda vile vile kwa msaada wa Bwana. Akaondoka kijana, akaingia kwenye kambi ya Filisti, akamkamata mmoja, akamkamata ti ti, akamtahiri, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, akawatahiri wanaume 450. Badala ya 150 akafanya mara tatu zaidi. Akaja na farasi wake na kapu lake. Anacheza na Daudi mwana wa Yese. Unacheza na Daudi mwana wa Yese, anakuja na farasi na kikapu chake. Mfalme akatoka nje akamwambia nini? Asema nimeleta. Wakaanza kuhesabu, 1, 2, 3, 4, 150. Akamsema mzee, hii ndio mahali, nimekuongezea na ya ziada. Akapiga zingine 450. Akasema yule binti uliyesema aje akawe mke wangu, imekula kwako.
Ulinitega ili nife, imekula kwako. Wote waliokutega ili ufe, yawarudie wao wenyewe kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kupenya katikati ya mitego hiyo. Penya kwa jina la Yesu. Hebu sema na penya, na penya, na penya. Penya katikati yao, penya kwenye dhiki yao. Wametega mitego ya mauti, lakini wewe penya. Wametega mitego ya kifo, lakini wewe penya. Wana agenda nyuma yao, wewe penya. Usiogope, songa mbele. Hatima yako imepangwa na Bwana. Kabla hujazaliwa, Mungu alipanga jambo jema likutokee kwenye umri wako, na lazima kila kilichopangwa na Bwana huwezi kukiepuka. Naona mafanikio mbele yako, naona upenyo mbele yako, naona biashara mbele yako, naona taifa zuri mbele yetu. Hebu penya, penya, penya kwa msaada wa Bwana. Penya kwa jina la Yesu. Penya na familia yako, penya. Yamepangwa mabaya juu yako, lakini Mungu amekupa kupenya kuanzia leo. Upenye kwa jina la Yesu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo. Sema tena, Bwana Mungu, nashangaa mno. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama nyota, ngurumo, nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Oh, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Nikikumbuka, nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue, afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu. Oh, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka, nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue, afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.